Kumetokea nini hapo? Nyinyi mnamshabikia Msigwa, hamumuulizi wewe ulikuwa unasema Lowassa fisadi, na yeyote anamshabikia Lowassa akapimwa akili, mbona hamumuulizi? Mnampenda mtu tu hivi hivi. Kwanza kuwafanyia kitu, pili amewauza, kanunuliwa, kashika mshiko wa mafisadi, ameacha kupigania dhamira safi, bado mnamang'ania. Mmelogwa? Ni uchawi gani huo ndugu zangu? Mimi nitawaambia ukweli kabisa, sitaogopa. Na ninamuomba Mwenyezi Mungu anisaidie niendelee kupambana kwa hali na mali. Hata nikikosa ubunge mimi nitaendelea kupigania ACT Wazalendo, nitaendelea kufanya kazi kuelimisha umma. Siwezi kukubali taifa langu linaangamia kutawala na fisadi. Mimi nimekataa. Nimekataa na nakatana, Mwenyezi Mungu asikie, na naomba kila siku iendayo kwa Mungu, ukawa uishie barabarani, ukawa uishie kwenye mikutano ya hadhara. Wanaokasirika wakasirike, wenye kuondoka waondoke. Sitaogopa kusema ukweli, nchi yetu inapelekwa pabaya, na kama hamtaweza kutambua hili, nawahurumia sana. Mtu aliyetufilisi katika nchi yetu, mtu ambaye tumemwita fisadi papa, mtu ambaye amechezea mapesa yetu ambaye angetusaidia kutunusuru na umaskini, mtu huyu amegawa mapesa kuanzia makanisani, amegawa mapesa kuanzia misikitini, amegawa kwenye vijana mabodaboda, amegawa pesa ndani ya chama chake, ambao baadaye namshukuru Mwenyezi Mungu akasema no, tumesemwa sana, hatuwezi kumbeba fisadi, tutamkata. Wakamkata. Leo sisi tulioko tunapigania ufisadi, tunakataa rushwa, tunataka viongozi waadilifu, tunapewa pesa, tunakubali kumtoa mtu mwadilifu asigombee urais, tumweke fisadi. Nitasema hata kama nitakufa kwenye jukwaa, nitasema. Na naamini kwa rehema za Mwenyezi Mungu atawarudishani nyuma katika fikra zenu, muanze kutafakari, mjue kwamba sasa hivi mageuzi yameshapoteza mwelekeo, tunaanza upya, na tunaanza kwa chama cha ACT Wazalendo, chama chenye miiko ya uongozi. Lowassa ndugu zangu ni fisadi, hafai kuwa rais. Nitasema kwa nguvu zote, na kibaya zaidi hata waandishi wa habari wameshamezwa kwa namna fulani na ufisadi. Nikikemea sana masuala ya Lowassa hawayatoi kwenye magazeti, hawayatoi kwenye magazeti. Nina wasiwasi na wao wana mshiko wa ufisadi. Nitasema kwa wale ambao hawataki kusema ukweli, lakini si kwa waandishi wote. Wako waandishi wasafi wamekuwa wakikemea kwenye mitandao na wasoma na wajua kwa majina, lakini pia wapo mafisadi ambao wameshamezwa na fisadi. Fisadi huyu anatupeleka kubaya. Hiyo sio safari ya matumaini, ni safari ya kifo ndugu zangu.